Kwa upande mwingine ni kwamba inaenda kupelekea kupunguza gharama kubwa ambazo tumeona zinaingiwa kwa ajili ya magonjwa haya ambayo yanatokana tu na aina ya maisha tunaoishi. Tukiwa kama club ya mpira ambayo kimsingi moja kati ya kazi za klabu ya mpira ni kupromote lifestyle ya kuishi kwa kufata afya. Kwa hiyo ndio maana sisi moja kwa moja kabisa ni fahari, lakini tunaona tuna kazi pia na sisi ya kufanya kwenye eneo hili ili kuendelea kuwafanya Watanzania wengi zaidi wasiwe na magonjwa haya ambayo ni magonjwa ambayo si ya kuambukiza, kwa Kiingereza tunaita non-communicable diseases.
CEO, kuna hivi Simba mliingiaje kwenye hii movement ya kusupport Professor Jay? Kama wao ndio wali approach nyinyi kuingia kwenye hii movement au nyinyi ndio mlikuwa?
Tukumbuke wazi kwamba Prof J ni shabiki wetu mkubwa sana. Prof J amefanya matamasha mengi sana ya Simba. Unajua ishawahi kuwa MC kwenye Simba Day mojawapo. Professor J ishakuwa MC kwenye Simba Day mojawapo. Na hili ni jambo kubwa. Kwa Professor J alikuwa ni mtu wa karibu sana na Simba Sports Club. Kwa hiyo ni moja kwa moja Simba iliona kuna haja kubwa, sio wakati ule tu, na leo nimetoa ahadi kwamba tutaendelea kushirikiana nao kwa ukubwa zaidi. Na ikumbukwe alipotoka hospitali, akiwa hospitali Simba tulienda kumuona. Ukiingia kwenye mitandao ya Simba utaona mimi nilienda nyumbani kwa Professor J kabla ya kuanzisha foundation hii. Na mimi pia nafurahi pia kwamba navaa pia kofia kama mjumbe wa bodi wa taasisi hii ya Professor Jay Foundation. Maana yake ni kwamba nikiwa kama mtendaji mkuu wa Simba, ina maana nitakuwa pia mmoja kati ya viongozi wa foundation hii ambayo malengo yake ni mahususi na ya muhimu sana kwenye mustakabali wa taifa letu la Tanzania. Na kama tulivyoelewa ni kwamba moja kati ya tunu kubwa ya kila mwanadamu ni afya bora. Profesa Janabi ametoa mfano ambao inabidi tu amplify, wazungu wanaita, au tuukuze, kwamba kufanya dialysis ni sawa sawa na mtu aliyetoka kukimbia marathon. Kwa sisi tunaofanya mazoezi tunaelewa alichokizungumza. Kufanya marathon, ukikimbia kwa mfano half marathon kilomita 21 au full marathon, miguu yenyewe kunyanyua unashindwa. Kwa hiyo kama watu wanaofanya dialysis wanakuwa kwenye hali hiyo, basi tujue kwa kweli ni hali ambayo inatupaswa sisi kuona umuhimu wa kubadilisha aina ya maisha yetu.
Najua umekuja kwenye jambo hili kwa ajili ya kuwakilisha klabu ya Simba, lakini pia umewakilisha mashabiki wa Simba. Nini ambacho unaweza kuwaambia mashabiki wa Simba kuhusiana na hichi ambacho umefika umekitazama siku ya leo?
Kwanza wajue kwamba klabu yao inajali sana afya za mashabiki wake na wanachama wake, na sio tu wao kama mashabiki wa Simba, niseme kabisa kwamba kwa Watanzania wote, kwa sababu pamoja na kwamba nchi yetu imegawika kwenye timu hizi kubwa mbili, lakini tutambue swala la uhai la Watanzania ni swala la kila mmoja. Kwa tuko hapa sio tu kwa ajili ya mashabiki wa Simba, lakini kutilia mkazo umuhimu wa afya kwa Watanzania. Tunatumia fedha nyingi kama nchi kwenye eneo la matibabu. Maana yake ni kwamba tukiishi kwa njia ambazo zinatupunguzia magonjwa yasiyoambukiza, maana yake fedha zile zitatoka kwenda kwenye kuuguza, zitaenda kwenye masuala mengine ya kimaendeleo kama maji, kama elimu, lakini pia uendelezaji wa viwanja. Kwa sisi ambao tuko kwenye eneo la sekta la michezo, tungependa tuwe kama nchi nyingi duniani ambazo zina viwanja kila wilaya, kila kata. Lakini moja kati ya changamoto kubwa ya nchi yetu ni kuwa na ukwasi mdogo wa kuweza kufanya matarajio ya watu wengi sana. Tunaona mikoani tukienda sisi kama klabu ya Simba tukicheza viwanja sio vizuri. Maana yake ni kwamba nani ambaye anapenda timu icheze kwenye kiwanja kibovu? Hakuna. Lakini kwa sababu fedha zina mahitaji mengi sana. Kwa hiyo nimesimama hapa pia kuwaambia mashabiki wetu kwamba ni vizuri tukafata Maelekezo ya wataalamu wa afya wa kuishi katika njia ambazo zinafanya maisha yao yaweze kuwa na afya bora kwa muda mrefu.
Tumaliza na hili kwamba wana Simba wanajua timu yao sasa hivi iko vizuri, wanajua mambo ni mazuri, mambo ya uwanjani yako vizuri, lakini pia wanajua kwamba timu yao, watu wanasema kwamba sasa hivi kinacho trend ni kwamba hakuna majini, timu iko vizuri. Labda unaweza kuambia nini sasa wana Simba kwenye harakati za uwanjani? Wako mtawategemea nini wana Simba?
Ni swali kwa mtu ambaye sio sahihi. Mimi sio mwamini wa kuagua. Lakini niseme tu timu inaendelea vizuri sana. Tunashukuru kwamba timu yetu sasa hivi namba nyingi zina ushindani mzuri ambao timu yote ni afya. Unavyokuwa na kikosi kipana, manake tunavyokuwa na mashindano mengi, manake ndivyo jinsi ambavyo wachezaji wanaweza kucheza. Tumeona tukiwa na list za kuanza zikibadilika, hakuna anayejua nani anadaka kesho, na hili ni jambo bora sana. Sio bora tu kwa mwalimu, lakini pia bora kwa wachezaji wenyewe, kwa sababu inawasaidia kufanya kitu tunaita recovery, kwa sababu mchezaji wengi kwa kiwango cha chini ambaye anacheza full time anakimbia muda kilomita chache ni 8. Kwa chukulia mtu anakimbia kuanzia kilomita 8 kwenda juu, kila baada ya siku 3 anacheza mechi nyingine na anafanya mazoezi.
Hiyo ni ripoti ya benchi la ufundi.
Kwa hiyo ina maana ukiangalia hii ni kwamba wanafanya very high intensity activity. Kwa hiyo rotation inasaidia wachezaji wengine kuweza kupumua. Kwa hiyo tunashukuru kwamba timu yetu imekuwa ikiimarika, lakini simaanishi kwamba ligi ni nyepesi. Tutambue kwamba ligi ya Tanzania aina ya mpira wetu sisi tunaita ni tight marking. Sehemu nyingine duniani wanacheza open game, yani unakaba nafasi. Sisi unakaba mtu. Kwa hiyo ni tight marking football ambayo mara nyingi inakuwa very intense kwenye physique. Lakini nirudie tu kusema tunashukuru kwamba kikosi chetu kinaimarika vizuri. Tunashukuru kwamba tuna benchi la ufundi linalojitolea sana. Tuna kikosi cha madaktari wazuri sana. Kwa hiyo majeruhi wamepungua sana kwenye timu yetu kama ambavyo ilikuwa huko nyuma.
CEO, Ahmed Ally ni kama vile sasa hivi amelivalia njuga sana swala la Fiston Mayele. Sasa sijajua kwamba nyinyi mmemtuma kama klabu ama ni yeye mawazo yake binafsi.
Kimsingi Ahmed Ally ni msemaji wa klabu yetu, na Ahmed Ally ndiyo mtu ambaye yeye anazungumza na public. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Ahmed Ally anavaa kofia mbili. Kuna vitu vingine anazungumza vikiwa na sura ya Utanzania ambao sisi ni watani, na kuna vitu Ahmed Ally anavizungumza akimaanisha akiwa ametumwa. Na hii naomba niwape homework watu wanaomsikiliza Ahmed Ally waweze kujua hapa Ahmed Ally anazungumza akiendeleza ule utani wa jadi uliopo kati ya timu zetu hizi mbili. Na hii ndo afya ya Tanzania. Ni afya kubwa kuliko vile ambavyo sisi tunadhani. Tuna luxury ambayo inatakiwa tu tunamshukuru Mungu kwa sababu inaepusha vitu vingi sana. Timu hizi mbili zikicheza, kama ni barabarani magari yanapungua. Maana yake hatujafanya tafiti, lakini naamini kwamba hata mambo mengine maovu yanaweza yakawa yanapungua kwa ajili ya vilabu hivi, lakini inaleta amani, inaleta umoja, inaleta furaha. Na tukumbuke kwamba sababu mojawapo ya kuishi duniani ni kuwa na furaha. Na sisi tunafurahi kwamba tunakuwa sababu ya furaha ya Watanzania. Kwa hiyo pia Ahmed Ally pia anafanya kazi hii na anafanya kazi hii vizuri.
Ridhishwa na utendaji wake wa kazi.
Of course kabisa, sisi tuna vijana wanaofanya kazi nzuri sana.
Kama ni comedian.
Na sio Ahmed Ally peke yake, tuna idara ya media nzuri sana. Nadhani mmeona hata statistics za wiki hii za kwenye upande wa social media, Simba ni namba 2 Afrika. Kwa hiyo Hivi ni vitu ambavyo kama Watanzania inabidi tujivune sana, kwa sababu nchi nyingi sana za Kiafrika zinatuonea wivu sana.
Kwa tafsiri yako maisha kwamba sio msimamo wa club kile anachokizungumza kuhusu Mayele, kwamba anasimama na Mayele, sijui masuala ya majini, kwake yeye sio msimamo wa club, ni yeye. Sio club, kama ni utani ni yeye.
Moja ya jambo ambalo nimelieleza hapa ni uwezo wa kugundua kwamba hapa Ahmed anazungumza kama utani, anazungumza kama ni jambo ambalo ni la msingi. Hii ni kazi ya yule ambaye anamsikiliza Ahmed Ally, lakini niseme wazi, anafanya kazi nzuri. Yes. Asante sana.
Shukrani sana CEO, Mwenyezi Mungu akubariki.
Nashukuru sana. Asante.
Sawa, sawa.